Mnamo tarehe 2 Februari 2011, Askofu Mukombo Muyondi au Mululege Mukombo Muyondi Kameka alifukuzwa nchini kwa notisi ya zuio la kuingia nchini, PI notice namba 0047836 yenye kumbukumbu namba IMM mkwaju HQTS mkwaju IR mkwaju 71 mkwaju 10 mkwaju 23. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na zuio la kutoingia nchini, mtuhumiwa Askofu Mululege alipuuza zuio hilo na kuingia tena nchini kinyume, ambapo tarehe 28 Agosti mwaka 2019 idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na serikali ya Demokrasia ya Kongo, mtuhumiwa aliondoshwa kwa kushirikiana na ubalozi wa Kongo nchini kwa kupewa tena PI notice nyingine namba 0069707. Katika hali ya kushangaza na kustaajabisha, mtuhumiwa Askofu Mululege ameendelea kukaidi na kupuuza maagizo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kumtaka asiingie nchini na kujishughulisha na shughuli yoyote bila kuwa na kibali. Ndugu waandishi wa habari, idara ya uhamiaji ilipata taarifa za kiintelijensia ya kurejea tena nchini mtuhumiwa tajwa, hivyo tarehe 15 Mei 2022 ilimkamata tena Askofu Mukombo Muyondi au Mululege Mukombo Muyondi Kameka kwa kosa la kuwepo nchini kinyume na kifungu namba 24 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016. Ndugu waandishi wa habari, katika kuhitimisha taarifa yangu ni kwamba mtuhumiwa Askofu Mululege alishikiliwa na kuhojiwa tena na idara ya uhamiaji na ameamriwa arejeshwe nchini kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano na ubalozi mdogo wa Kigoma kwa mujibu wa kifungu cha 25(2)(c) cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016. Hivyo leo Jumanne tarehe 24 Mei 2022 idara ya uhamiaji inamuondosha nchini mtuhumiwa tajwa kwa kushirikiana na ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kupitia ubalozi mdogo wa Kigoma. Aidha, Askofu Mukombo ni mhamiaji haramu ambaye hatakiwi kuingia na kufanya shughuli yoyote hapa Tanzania kabla ya amri ya kufukuzwa kwake kufutwa.